Mwanko Machupa.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Naomba mia nikanunue pipi.
Kwanza unaitwa nani?
Maka nkataza kusema jina langu.
Sawa. Mimi nitakupa.
Alafu Manko Machupa, mimi na mama tangia jana tujala.
Unasikia? Kwa leo sina hela. Sawa eh? Ila siku tukikutana kama nina hela nitakupa. Unasikia? Ah. Nina pipi hapa nilikuwa nimechukua kwa ajili ya kula kula njiani. Sasa inabidi nikupe wewe, sawa eh? Sawa mtoto mzuri. Sasa chukua hizi hapa. Moja unakula wewe, nyingine unampelekea mama. Sawa eh? Ah.
Yeah. Oh. Taratibu moyo wangu kuwa na mipaka ya kupenda, ajesha machungu, maumivu ya kutendwa, hisia najua zijifichi, jitahidi kuficha moyo sijechomwa mkuki. Lipi baya nililofanya kachukia, ama ukipenda ndo utumwa, mapenzi yanageuka, sijifanyiani kiukweli ananitesa, nilimpenda kapenda kapenda. Sasa kwa nini moyo unauma? Sasa kwa nini hayana huruma? Sasa kwa nini moyo unauma? Sasa kwa nini hayana huruma? Tulizana, Nisisikie umependa. Tulizana, tulia, tulia, wangu moyo, wangu moyo.
Mama, leo usiende kazini, tubaki wote hapa nyumbani.
Sasa nikibaki mwanangu tutakula nini Liza?
Alafu mama, mimi njaa inaniuma.
Najua ndio maana nataka niende kazini nikatafute hela.
Alafu unakumbuka tulikuwa tujala.
Hilo nalitambua mwanangu, umesikia? Ngoja niende kazini, nikirudi nakupikia wali na maharage, sawa? Ila ukiingia ndani naomba usitoke mpaka nifanyeje?
Nisitoke nje mpaka urudi.
Aya, nenda ndani.
Na mzee wangu, nakusikiliza.
Sawa. Nina mambo mengi ya kuongea na wanangu. Na mimi kama mzazi nafurahia kukaa kikao na watoto wangu hivi. Nyie ndio ukoo wangu. Yeah. Wewe unaendeleaje na masomo?
Baba, mimi naendelea tu vizuri baba yangu. Japokuwa kuna somo lilikuwa linanichanganya, lakini sasa hivi naendelea nalo vizuri.
Eric, Mungu amekubariki una kila kitu. Umejua kuyaendesha maisha. Lakini pamoja na hayo yote, hii nyumba imepoa. Imepoa sana.
Hapana baba, haijapoa tena, imechangamka sana. Kama unavyoona, naishi na wadogo zangu vizuri, safi, maisha yanaenda.
Wewe hauoni kwamba mimi nimesema nafurahi nikikaa na wanangu hivi, ukoo wangu, tukafanya vikao kama hivi, Tukaongea vizuri. Huoni kwamba ni jambo la kimsingi?
Ni kweli
Sasa natamani kuona na wewe unakaa na wanao kama hivi. Natamani kupata wajukuu na mimi. Natamani kuona nikiingia hapa, mkwe anafungua mlango anasema baba kaja.
baba. Samahani kama nitakuwa nimekukosea heshima kwa hiki ambacho nitakachokiongea. Babangu, kiukweli mimi swala la kuoa bado bado sana baba. Kwa sababu sasa hivi nafanya mchakato wa kutengeneza maisha yangu ili yaweze kukaa sawa.
Hapana. Umri umeenda, Eric. Umri umeenda. Wadogo zako watajifunza nini kutoka kwako? Unawafundisha maisha, lazima uwafundishe na maisha ya ziada. Kuwa na familia ni kitu cha kimsingi sana. Unajua nini? Maisha tukitembea huwa yanaisha.
Baba, sasa kati ya mimi na France kuna utofauti gani labda?
Mfungulie mlango kwanza. Umemzidi kiuchumi, umemzidi kila kitu, umemzidi kielimu, umemzidi kila kitu. Mfungulie mlango kwanza, atengeneze maisha na yeye afikie angalau robo ya maisha yako, alafu Francis ataoa. Sawa eh?
Basi sawa baba, mimi nimekuelewa. Swala lako nitalifanyia kazi, kisha nitakupa majibu ambayo yaliyoko sahihi kabisa. Ila naomba unipe muda. Nipe muda wa kujitosheleza na mimi niangalie sasa, kwa sababu siwezi nikakurupuka kuoa tu ili mradi kuoa. Sawa babangu, lazima niangalie taratibu za ile familia ambayo nataka kwenda kuoa. Ni familia ya design gani? Wamelelewa kwa malezi yapi? Na sio kurupuka, mwisho wa siku unaleta hapa inakuwa changamoto babangu. Mwisho wa siku unaingia hapa inakuwa mambo ya aibu tupu.
Sawa, haina shida.
Sawa babangu, mimi nimekuelewa. Francis, utabaki na baba hapa. Kuna mambo nayafanya kwanza mara moja ndani huko ili niweze kuyaweka sawa.
Itabidi tutengeneze na juisi.
Tena ya parachichi itakuwa tamu.
Eti eh? Basi sawa, tufanye maandalizi ya haraka ili shemeji yako akija akute kila kitu tayari.
Ngoja na mimi niende nikakatekate kachumbari, maana jioni yenyewe ndio imeshaanza kuingia.
Ah, shemeji. Habari ya saizi? Sasa shemeji, sinawasalimia.
We chizi, naomba toa uchafu wako hapo.
Uchafu tena huo?
Naomba toa uchafu wako hapo.
Shemeji, huu sio uchafu, haya ni machupa tu mimi nimetoka kwa okota, nataka yakijaa zaidi niende nikapime.
Machupa wenzako machupa wanapeleka dampo, wewe unaleta nyumbani. Hivi una akili sasa wewe?
Biashara hii shemeji yangu.
Naomba toka nje na uchafu wako. Toka ndani ya nyumba yangu. Toka nje bwana. Yaani vichaa wengine bwana, sijui wapo. Ndio maana mniamini kwamba mimi nasema huyu chizi. Ndio hilo sasa, uchafu ndani.
Yaani bora wewe. Yaani mimi ndo sipendi humu ndani.
Na ngoja mdogo wake arudi. Nitafanya kila njia, lazima humu ndani aondoke. Yaani nimemchoka kwa kweli. Uchafu ndani? Hapana. Hapana.
Sasa sikia dada.
Wewe mfanyie tukio mpaka hii nyumba ione chumvi.
Itabidi nifanye hivyo.
Si kichawi hichi, umetokea wapi huko? We samani, umenielewa? Usinitibue. Mimi sijakwambia uzaliwe kwenye familia ya kimaskini. Umenielewa wewe mtoto?
Dada, kwa nini umemfokea huyu mtoto?
Wewe unatakaje? Saidi naye usinitibue, umenielewa? Kama nawe unataka kujiunga naye, nyanyuka uondoke. Umenielewa eh?
Umekosea sana dadangu. Shika hapa chai yangu.
Usinichanganye saa hizi hapa. Yaani sukari ninunue mimi, alafu nampa kirahisi rahisi. Umenunua sukari na wewe hapa? Toka na wewe hapa. Naongea na mdogo wangu unaniangalia nini? Na hizi pipi ziache hapa. Alafu wewe Saidi, nikiwa naongea sitaki unipande kichwani. Umenielewa? Umenielewa?
Umenikera sana.
Kaka. Kaka.
Hmm?
Mambo.
Poa.
Mbona kila siku nakukuta hapa katika ya mazingira?
Nalinda saba saba.
Lakini mimi nimeagizwa
Umeagizwa na nani?
na moyo wangu
Mwanako umefanyaje?
nije kukwambia kwamba unakupenda.
Unanipenda mie?
Eh.
Ah, mimi sio naogopa.
Unaogopa nini?
Naogopa mimba.
Unaogopa mimba?
Mm.
Mbona mimi sisomi?
Mimi hapa ninasoma.
Unasoma?
Mm.
Mbona hauendani na shule na katika umri wako?
Nimekwambia hivi, mimi nasoma. Kwa hiyo sitaki sababu yoyote. Sawa? Naogopa miaka 90.
Lakini mimi nakupenda.
Kwa hiyo usinivuruge. Kwa hiyo ndio kwenda.
We Eliza. Eliza.
Eliza. Wewe. Wewe acha masera bwana, hebu amka. Ukapatwa nini? Mbona mwili wa moto hivi? Wewe Eliza. Eliza. Maskini mwanangu.
Haji, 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 haji.
Sehemu sahihi mtoto. Laiti kama ungepelekwa hospitalini ulikuwa kumkosa. Umenisikia? Hebu weka hela mizimu.
Mganga, sina hata mia, nisaidie.
Okay, hamna shida, nitakusaidia. Sema nenda nje.
Andalipuga lyangungu kuwalala kukina na bahabi balogite. Kuwalala na bahabi balogite lipuga lyangungu kuwalala. Na bahabi balogite lipuga lyangungu kuwalala. Na bahabi balogite lipuga lyangungu kuwalala. Na bahabi balogite lyangungu kuwalala. Na bahabi balogite lipuga lyangungu kuwalala. Na bahabi balogite lipuga lyangungu kuwalala kukina na bahabi balogite puga lyangungu kuwalala. Nababe balogite puga lyangungu kuwalala. Nababe balogite lipuga lyangungu kuwalala kina nababe balogite lyangungu kuwalala kina nababe balogite. Mwika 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 undabo kwela bilichowa kupina kikali kwa kubiligine mahoka na baraka kwene kugendiko chukumbona.
Taratibu moyo wangu kuwa na mipaka ya kupenda, ajesha machungu maumivu ya kute.